Massive and crew, yeah man, me salute you wherever you are from the four corners of our world, that's north, east, west and south. Whether you're from north, northwest, north, northeast, anywhere there, me just salute you. Yeah man, greetings and welcome to Amaica Media, Amaica Radio, Amaica Entertainment, Amaica TV. We are coming straight away from the article side of Kakamega, and this is show ya Rootsman segment ni Jua Msanii Wako. This is whereby I normally bring an artist here and then we get to know one, two from the artist. And today I got a brother, I want himself to introduce himself. Gwanso, wanakuita nani?
Wagwan fam, I go by the name King Summer 609. I'm an Afrobeat artist straight from 254. Yeah, tuna pull up na tunasukuma tu venye inafaa.
Nasema majina kamili ya kuzaliwa ni nani?
Majina kamili ya kuzaliwa ni Joel Ondimo.
Joel Ondimo.
Mtaa ni Trans Nzoia, hapo tu Kitale Kitale.
So you were born and raised in Trans Nzoia.
Azi nilikuwa born Kisii, nikaraisiwa Kericho for kitu kama some 7 years.
So when Omwesio movie.
Omoisio move. Omoisio move asa mang'ana haya. Mbaya sana.
Omwesio movie.
Kabisa.
Big up yourself. So umesema ulizaliwa kule Kisii, then born, raised?
Nilizaliwa Kisii, Kericho kidogo, then nikaingia Western hadi nimegrow hivi sasa. High school nimeenda nikachapia Kisii, nikamaliza. Mungu akafungua milango. Sasa tuko Kakamega, tuko Must Masinde Muliro University. Wasee wa Masinde Muliro University, niko hapa hivi kuwa represent 100%.
Awo. Beep, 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 beep. Sure.
Yeah, Mungu akafungua milango. Sasa hizi tuko hapa tunasukuma sukuma, tuone at the end of the day kama tuta attain something bana.
Yeah, man. True. Nashukuru. So hii kipindi changu huwa ni kufanya msanii ajulikane kwa mafans. Story zile hatungewahi jua bila kukuuliza, kama kukuuliza swali ya kwamba familia yenu mko wangapi?
Yeah man. Yeah man. Yeah. Familia yetu tuko saizi tumebaki watano.
Yes sir.
Yeah, I lost my brother last year November, mwenye ananifuata.
Iza, iza, iza.
Yeah, shukran. Sahii tumebaki mimi kijana peke yangu na wasichana wawili na mzae na madhi.
Wako kule Kericho, wana Nairobi.
Wako Nairobi. Yeah.
Sa hii education background yako?
Education background yangu nilianzia Kericho.
Kericho Primary.
Kuna shule inaitwa Highlands. Highlands iko hapo hivyo karibu na Bamburi. Nikafanyia hapo hivyo hadi class 3. Kufika class 4 nikarelocate Kitale. Kachapa Kitale hadi class 8. After hapo hivyo nikajoin form 1 Kisii. Nikamaliza form 4. Saizi ndio nikaingia Masinde Muliro.
Kweli.
Yeah.
Na Masinde Muliro unasomea nini sasa?
Masinde Muliro nafanya disaster management.
Disaster management.
Disaster management.
Najua ukiongea hivyo kwanza watu kama sisi malema ni watushtua. What is disaster una manage disaster? Hebu tueleze kidogo. Juu kulikuwanga na anger management, hunger management, disaster management.
Yeah.
So disaster management ina consist of
Oh, okay, hii yangu ni security intelligence and disaster management. Like any kind of disaster, any kind of issue ina affect a normal human being. Unajua tuko pia na
whether natural disaster, bomb imelipuka.
yeah, and humanitarian assistance. So we are there to ensure that human are being on a safer side.
True, true, true.
Human being are being on a safer side. Yeah, hiyo ndo kazi yetu kubwa.
Sasa uko third year.
Yeah, niko second.
Big up yourself.
Yeah, niko second year.
Na ukianza tu umeniambia kwanza unadua afro music.
Yeah, nafanya afro.
But they do have something kupale kwa YouTube?
YouTube mambo yangu iko kazi quality kabisa.
Big up yourself.
Yeah.
Ngoma yako ile yenye iko kwa YouTube unajua inakubambanga. Najua ngoma zako zote zinakubamba. Lakini kuna ile mtu unasema huyu nikimtuma anaendaga mbio.
Yeah, ngoma zangu zote ni kali. Ngoma zangu zote zinapendwa na nazipenda na wasee wamezisupport sana.
Big up.
But as for me nitasema ile yenye imeni introduce kwa market vizuri, imenifungulia fungulia milango kadhaa. Inaitwa Amaka. Amaka, this is a love song, but I dedicated it to all our beautiful ladies outside here. Yeah, nimeifanya in a way like iko ina afrobeat, afropop kidogo kidogo, afu na kabongo bongo kwa umbali. Yeah, nimeifanya hivyo. Yeah, imeingia kwa market fiti na Amaka is a Nigerian word meaning a beautiful lady.
Yeah, I will.
Yeah, a beautiful lady. Sasa hiyo ngoma nimeiname tu hivyo.
Amaka.
Na saizi imesonga songa iko sawa. At least ilinifungulia milango kadhaa kwa industry.
Picture this, when I used to grow up, music and schooling, they were like water na stima.
Yeah.
How do you manage to cooperate these two big fish?
Ah, acha niseme tu ni kimungu Mungu.
Kwanza hizo course unafanya ati sijui disaster management.
'Cause jo, bana.
How do you manage? Because it's already a disaster man hapa.
Ni kimungu Mungu tu sababu yenyewe imekuwa disaster hii sasa. Sababu okay, nilianza music, nilikuwa naipenda kutoka kitambo sana. Back kuanzia ma class 3 4 huko, nilikuwa napenda music sana.
True that.
Ikafika class 4, class 7, ai, hii kitu ngoja nione inakuwaje. Ikakuwa safi kabisa. Like ilikuwa inani nice. Anytime nikisikia music around kwa maneighbor, vitu kama hizo.
Inaku nice.
Kuna ngoma fulani mzee wangu alikuwa anapenda ku USB, alikuwa na USB, alikuwa anapenda ma dancehall hivi kidogo kidogo kwa umbali. Yeah. So mostly alikuwa kiset hivyo, mimi hata sina haja na TV. Like ngoma tu iko sawa.
True.
Kufika form 1 Mungu akanisaidia kidogo nikarekodi ngoma yangu ya kwanza, but ilienda ikapotelea wapi sijui studio, vitu kama hizo. Yeah.
Yenye hauna hata wa leo.
Hata sina waleo. Nikang'ang'ana ng'ang'ana, sasa ikakuwa tu ni kuchapa ma freestyle, ma freestyle, ma freestyle, nikiandika andika. Ikafika form 4, nikarekodi rekodi. After form 4 nikafanya hiyo ngoma inaitwa Amaka, nikashoot video, nika upload. Yeah, and the love was so huge kwa upcoming artist.
Yes.
At the time hata sikuwa najua kuna kitu inaitwa promotion, like ukitoa ngoma unafaa ufanye strategy uende media fulani, kuna ma TikToker vitu sikuwa najua hiyo. Mimi nilishoot ngoma na kuweka YouTube.
Fanya kazi yako na kuweka kwa soko.
Kuweka YouTube sasa marafiki ile kupush madhe familia. Yeah, according na numbers yenye niko nayo saizi kwa mimi upcoming mwenye sikufanya promotion yoyote, iko sawa kabisa.
Sawa sana.
Iko sawa kabisa, like si complain ama nini. I'm satisfied kabisa.
Na hiyo kwanza ndio the real art. Hiyo sasa hujaweka marketing.
Yeah, sijafanya anything like
Hiyo ni real, nimefanya kazi yangu
ni kurekodi ngoma, kushoot na kuupload na kuambia wasee niko na ngoma hivyo tu.
na kupata. Kweli.
Yeah.
Umeniguzia music journey yako vizuri mpaka vile unakuja kwa limelight ambayo sitakuuliza ati ulianza lini juu nimekusikia poa.
Yeah.
Vile unaanza family kabla wakuja wapende hii flow yetu hii, wanakuanga na noma. Being that I know you are umeriziwa kwa a Christian family, si ndio?
Yeah.
Background.
Yeah.
Wazazi walichukuliaje hii na kwanza ukiwa hapa primary, wakati unapenda mziki, uliwahi jaribu kutunga wimbo wako kweli?
Back in form. Yeah.
Ukiwa primary level?
Sikuwa natunga ngoma yangu, but nilikuwa nafanya ngoma ya wasee fulani,
You are singing along. Unaigeuza.
ninaigeuza geuza design fulani.
Unaipiga remix.
Naipiga kitu kama remix, kitu kama hiyo, sasa tuseme hivyo.
Ni remix ama parody moja kali.
Ya vitu kama hizo. Ama unapata sometimes kama nimesikia ngoma fulani, kuna idea fulani, sijashika lyrics, sijashika nini, but nimeshika flow. Utapata najitengenezea mambo yangu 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 hivyo hivyo, inanibamba tu na inakuwa hivyo.
Yes, yes. Natural.
Sasa form 1 madhe alikuwa ananisupport support, ananisupport, kafika form 2. Nikakuwa mtundu sasa.
So form 1 alikuwa na kusupport musically ama
Yeah, madhe alikuwa ananisupport music hadi fare kwenda studio ananipea.
ulianzaje ndo like leo naenda studio madhen saidie do?
Hivyo.
How did you
Okay, ilianza ngatuka jokes kidogo kidogo kwanza. Madhe anajua mimi ni jina amenipea ni hiyo na kuanga nayo kidogo kidogo, anasikia naitwa King Summer. Huyu kijana ameanza kubadilisha majina aje rada hiyo.
Hakuleta noma na King Summer?
Kuleta noma.
Aliyejua ni usanii.
Jua tu ni usanii usanii hapa na pale kidogo kidogo, nikamwambia madhe kuna mahali nataka kufika, si uniekelea fare ya studio. Oh, akaniambia ni sawa, akanipea.
By that time amekuwa akikuona ukirap rap.
Nikaingia. Kuimba imba tu.
Yani hiyo kuimba amekuwa akikuona ukiimba so that ukisema unaenda studio she knows where you are going.
Yeah, ameona, yeah, ameona nikiimba imba hivyo. Sasa venye imefika form 1 hapo hivyo inaendelea inaendelea kushikashika, ikafika form 2 nikasahau vitabu.
Ukaona umeanza kuwa celeb.
Nikaona nimeanza kuwa celeb, nimekuwa mtundu like you know,
Sasa umeniambia ulikuwa form 2 hapo kwa area gani? Kisii ama uko Kisii?
iko Kisii. Yeah.
Kisii shule gani?
Kisii Nyamagwa Boys.
Nyamagwa.
St. John Nyamagwa Boys.
Nyamagwa iko county gani?
Iko Kisii County. Constituency inaitwa Bobasi.
Bobasi.
Yeah.
Okay.
Yeah. Sasa hapo hivyo ikakuwa hivyo hivyo, madhe bana, ai akaona kijana anasahau mambo. Like mimi sio ule mtu nilikuwa na nikipata pesa kidogo piu.
Omwesi movie original.
Nikipata miguu imewaka.
Yes I.
Yeah, sasa ikakuwa ni hivyo hivyo. But madhe akanikazia. Akasema kama ni hivyo hapana.
So ukirekod hapo ukiwa form 1, si ndio?
Maliza form 4. Yeah.
Ingo mulirekod, uliwahi make show nayo, ulienda mali nayo ukaperform, ukapata kama ni so
Nilikuwa na perform shule.
shule yenyu?
Shule enter. Ama tuseme kama okay, shule yetu ilikuwanga na vitu fulani hapo.
Mafanki.
Ulikuwa unapata like Prince anasema leo ako na meeting na maform 2, kesho ako na form 3, hivyo hivyo. Like shule ilikuwanga ni wiki hizi isha kabla ka event akajafanyika ile ya kuweka ma mic, ma meeting tu yenye na associate na ma speaker, vitu kama hizo.
Kama kuna
Sasa ilikuwa tunafika hapo hivyo, tunaweka ngoma, tunachapa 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 na rap hivyo hivyo. Hapo hivyo tu ndio niliperform mingi, na pia kuna time niliperform kwa crusade.
It was a gospel song.
Wapi?
Wacha, lakini ukaipiga kwa crusade.
Nilipiga kwa crusade bana, na hiyo time ni ile time yenye mangwai zimekuja, warembo, unataja tu warembo kwa ngoma, mangwai, like hiyo ndio idea, una idea ya kitu ingine. Vitu kama hizo.
Gengeton.
Mimi nikapiga kitu kama genge, nilianza na kitu kama genge. Nikapiga kwa crusade.
Already hapo kuna mafans. So hebu niambie reaction ya hiyo ngoma unapiga kwa crusade, being that iko gospel, reaction ya crowd ilikuwaje?
Yeah. Reaction ilikuwa fiti sababu walikuwa shamaliza kila kitu, sasa ndio ile kufunga funga. So tukapita hapo nyuma tukadunga USB, tukachukua mic, vijana wakasha hivyo hivyo.
Na macontroller mapasi wa kwa
Mapasi wamemaliza shughuli, sasa ni macontroller na zile kufunga funga. Sasa unajua tena kuperform tena au perform ngoma yote. Una perform kitu kama 45 minutes hivyo.
Lakini ilikunywa wase.
Ilikunywa wasee. High school nayo ndio ilikuwanga fiti. My high school, my school wangu walikuwa wananisupport sana.
Yeah.
Hata ilikuwanga sisi preps. Acha niseme for the first time preps. Ilikuwanga preps ni time ya kuandika ngoma.
True, kwa msanii yote hiyo ni
Sasa unajua kila class kulikuwanga na kuna rapper, kuna msanii, kuna mwimbaji, vitu kama hizo. Kuna ule wa kusoma, kuna noise maker, kila aina ya watu, si ndio?
Kweli.
So ulikuwa unapata hiyo time tunajikusanya, unadhani ni mbogi, tuna revise, mmeweka vitabu hapo. Kitabu nadhani ya nini? Si ni ya kuandika ngoma.
Mistari.
Mnaandika tu mistari tu, mnachana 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 hivyo hivyo. Yeah, pole pole tu ikafika tukamaliza form 4. Tukapart ways, mambo ikaanza kufunga pole pole.
Kila mtu ameanza kwenda. Na kwa wale mlikuwa mnaandika nao mistari, kuna yote ule mnakutanaga?
Wako majamaa wangu wale tulianzanga nao day one wako bado, bado tunafanya the same thing, though wengine walienda wakatulia kidogo, but wana support hao wenye tunafanya sasa, wenye ni sisi.
Mbona bado mnafanya same thing? Yeah. So unajua sasa kila mtu anaanza kupata real course yake.
Yeah.
Ndugu King Mas, ndio King Mas, King Summer, what motivation yako inakuanga nini?
King Summer.
Nini likumotivate na nini nakumotivate still? Tuanze na nini likumotivate?
Poverty. Poverty.
Uliona hii poverty ifai?
Poverty. Home si kufiti sana. Na hiyo ndio one of the reason why tuna work out, tunaamka hizi masaa mapema mapema kuja shughuli kama hizi.
True.
Tunaandika ngoma kali kali, tunajipromote, yani tunafanya anything inaweza make sure like tuko nje ya ngori. Yeah. Tunajaribu kufanya ile kitu yenye paro haizi kuona kama mzigo kwake.
Kweli. Na ufai kuwa mzigo kwa paro.
Yeah.
Kwanza ukishajiondokea umepata ID. Yes sir.
Yeah, bana.
Sa na hii mziki pahali umefikia huwa inakupatia some rewards?
Yeah, huwa inani reward at least. Siwezi sema ni kubwa vile, but kuna ile yenye una feel kama tu appreciation.
But you get something.
Si ati ni ya kukulipa. Yaani kuonyesha tu appreciation ya kazi unafanya iko fiti. Yeah.
Sasa tuseme bado at the moment ukikumbuka tu poverty ndio the motivation iko kwa moyo, unasema I have to.
Poverty manze. Hiyo tu ndio inafaa tuna work. Hakuna kitu ingine. Dream kubwa tu, like the main goal ni kuchange situation. At least ni one day one time, masis, madhi, shosh, like aseme tu ido nakula ni through art ya kijana wetu.
Kweli kweli kweli.
Hiyo ndio dream yangu kubwa kabisa, na very soon, okay, Mungu anafungua njia na mi naona future iko, but sasa ni ile siwezi kuwa predictable kusema ni time fulani, but niko sure kabisa within a very short period of time mambo itaenda ifunguke.
The future is bright. Kweli kweli kweli. Yeah, na hivyo ndio kila msanii hutaka mambo ifunguke huko mbele.
Yeah.
Sasa nikuulize wewe kama artist, your worst moment ya show, ama wacha tuanze, ushaipiga show yote kubwa?
Hey, show nimepiga kubwa kubwa. I thank God. Kwanza venye tumeingia campus hivi. Ai, nimepiga mashow kwanza the year tumeingia, kwanza tumeingia pale 20? Oh, tumeingia 2024. 2024 mwezi wa 8. Hiyo period ndio ifike December. Ah, nilipiga show nyingi sana.
Yes I.
Nilipiga show nyingi.
Zikakuletea kakitu at least.
Yeah, zilikuwa
Kutokana na hiyo wimbo wa Maka.
hiyo. Na hiyo tu ndo ngoma nilikuwa na perform. Yeah, sikuwa nachanganya.
Kweli nakupata.
Yeah. Yeah, ilikuwa inaniletea appreciation, privileges kidogo hapa na pale. Yeah.
So worst Moment yako ukiperform kwa stage, unaweza kumbuka worst yenye ulifeel mimi hata ni heri ni dead?
Worst.
Lakini ndio iliisha, lakini ulikuwa na feel wa nimedu nini hii ama ni nini inanifanyikia? Ushaikuwa na worst moment kwa stage?
So far I thank God kuna vitu kama hizo hazijai nifanyikia, but zimefanyika before nipande stage na tuseme after nimeshuka stage.
Shuka stage.
Before nipande stage, like kulikuwa na ilikuwa program, ilikuwa modelers wafanye hivyo wa model, na unajua model huwa wana take time, waka take time, mafans wakaboeka, wakachoka, wanangoja wasanii wapande, si ndio? Wakaboeka, mafans wakaboeka. Sasa hata ile ukipanda stage wase hawana energy, hawana nini. Yeah. Na pia the worst time ishaifanyika, kuna event nilifanya, after nimeperform tu hivi, kila mtu alikuwa sawa. Sasa mwenye alikuja kupanda stage alikuja akaleta mambo ya politics, kuchanganya ukabila kabila hapa na pale. Si ikabidi tu viti zitembee kwa hewa.
Ulikuwa usha perform?
Nilikuwa nisha perform, mimi nilikuwa nishamaliza part yangu, kila kitu ilikuwa sawa, but ngori ilikuwa side yangu ama
Hii ni kwa ni huyo wa politics.
kidogo kidogo viti, unaona viti ya plastic ya ni usiku.
Flying chair. Na sasa unataka kuumia.
Ba unashangaa rada ni gani?
True, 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 true.
Jo, lakini so far so good. I thank God. Kila place wana perform, reception huwa inakuwa fiti.
Kwa fiti.
Yeah man. At least out of 10 napata watu sita saba wenye wananisikiza.
So nashukuru.
Yeah.
So apart from music, what else do you do?
Apart from music huwa nafanya biz. Yeah. Mimi ni farmer.
Wewe ni farmer?
Mimi ni farmer.
Wanapanda nini kwa nyumbani?
Na mahindi tu.
Mahindi, lakini ina large scale,
Mahindi. Si large scale vile, but seme tu semi large scale, kitu kama hiyo.
sustainable.
Pale Kitale. Si ya kukula. Ingine ya kula kidogo, ingine yeah.
Na pia
Alafu apart from hiyo niko na passion yangu kabisa kwa kufuga. Na si kufuga vitu zingine, ng'ombe yani. Ng'ombe nakuanga na passion na ng'ombe sana kutoka kitambo, yani back in the days.
Kweli kweli.
Nakuanga na passion ya ng'ombe.
Kweli kweli. Na current sasa una work na group?
Saizi on my side art, kama mziki niko solo artist na nasukuma hivyo, but behind me kuna group na Tribeless Clan. So hapa hivi like kila mtu ako na chenye anafanya different. So tumekuja tu kama group tusukume pamoja.
Msukume hiyo mzigo pamoja.
Yeah.
Hauoni kuwa hamfanyi kitu same inaweza waweka in different sometimes like
Oh, of course inaleta indifference, but the main reason why tumefanya kukuja pamoja ni kama huyu content creator, huyu ni MC, huyu ni msanii, tunataka unachukua fan wa MC, fan wa content creator, fan wa msanii, unawachukua na pia wewe unawapea wako.
Na wote mnaweza enda show moja, MC akafanya kazi.
Exactly. Exactly. Above all, kwa vitu tunafanya kama ni show, hao watu wote wanahitajika.
Hadi content creator anahitajika pale.
Exactly, kila mtu anahitajika. The only person hatujakuwa ni watu wawili.
Hamna DJ
Hatuna DJ na msee wa kamera.
na mtarget.
Ndo hata tulikuwa ma DJ wako.
Na ma DJ ni wengi musti, si ndio?
That's why kulingana na vile tulikuwa tumepanga mipango yetu, very soon tunaweza taka sana. Apart from DJ, kwanza tuanza na msee wa kamera.
Wa kamera
Like tulikuwa tunataka tupate msee wa kamera, shughuli zetu tunafanya coverage inakuwa rahisi.
rahisi.
Yeah.
That's good. So kamera ni yako, ongea watu wakusikie venye unataka na advice yako kwa mayouth.
Yeah. Wagwan Fam, it's your boy King Summer 609. Tuko Amaica Live, tunasukuma hapa injili polepole. I wanna nitoe tu appreciation kwanza kwa kampuni ya Amaica. Ni wasanii wengi sana, wengi, thousands of artists huko nje wanatamani wapate nafasi hata ya dakika 2 tu wakae kwa hii kiti, but hawajapata. But kwetu imekuwa privilege, Mungu amesaidia tumepata hii chance. Kwa youth man huko nje, usikae tu, get something to do. Si lazima ufanye sanaa. Kama ni busy we chapa, kama ni kosi yote ingia, hata kama ni poli chapa shughuli. Cha muhimu tu ni usikae tu hivyo hivyo. Alafu kwa hii art yetu manze, some of us ama tuseme tu all of us, hii art ndo tunategemea maybe change situation pale home. Whenever unapata project yetu mahali, support it, share, like, comment, at least pia si tu feel hii kazi tunafanya at least ina make sense in a way. Yeah, shukran sana. So boy King Summer 609, na siku zote tunasemanga kuna ku give up. Yeah man.
True, true, true.
Yeah.
Na kwa social media wakupate wapi?
Social media zote napatikana kama King Summer 609. Ngoma zangu ziko YouTube zote, high quality videos, high quality audio, na streaming platform pia ziko, like kila mahali King Summer 609 unanipata.
True, true, true.
Yeah.
Yes, I massive and crew.
Mi sina la ziada ila tu ni kukwambia ndazidi kuwa nakuletea King Summer tuweze kujua mambo mob kumuhusu, sababu muda leo maybe ni kidogo, sita maybe ni kidogo, na msanii huwa ana mambo mengi ya kusema.
Yeah.
Kweli King Summer ndakutafuta bado, si ndio?
Shukran man. Bana, si tunapatikana always available.
Yeah man.
So long as ni anything inatujenga, mi napata benefit, wana benefit, we are there.
Yes sir. Yes sir.
Yeah man.
Wacha tufunge hapo till tupatane tena, si ndio?
Siku ingine mzee.
Nimeshukuru.
Shukran bana.
Sawa sawa. Asante sana cameraman Fortune, Amaica Media, producer wetu Chris, manager wetu Nelly, Amaica Media family, nasema asanteni sana, na pia Tribeless Clan nimeshukuru sana kwa kukaa.
Safi kabisa. Shukran manze.
Awo.
Bana.